Yes, nikiwa hapa Dubai. Au bana, watu wengine wanaita Dubai. Nimeshuhudia mambo mengi sana mazuri, na hii nataka niwaambieni kwamba Wasafi Bet, mkwanja kila bet, wamenituma Dubai nije niangalie.
Wapendwa wasikilizaji, tunawakaribisha kwa USA Diaspora TV ambayo iko hapa Marekani. Kama kawaida, tunazidi kuwapa taarifa muhimu sahihi ya ukweli, hapana taarifa ya fake au ya uongo. Tutaanzia kwa taarifa ya msanii mmoja anafahamika sana Tanzania, anaitwa Baba Levo. Mara ya kwanza kufika Dubai, kapewa tiketi na Wasafi Diamond Platnumz ila auruzie au atembelee Dubai. Sana ametuaibisha Watanzania wenzetu sana. Ameenda sehemu wanaita City Mall, akaenda kuulizia machupi. Kitu cha kwanza ameulizia sehemu ya machupi City Mall.
Hizi chupi.
Ameaibisha Watanzania wengi sana zaidi. Amefanya ushamba hadi wa kupindukia huyu bwana Baba Levo. Ndio tunawaletea habari chanzo na kipi, kwa sababu gani amefanya mambo hayo. Naomba ufanye subscribe kama hujafanya subscribe kwa USA Diaspora TV ambayo inakaa hapa Malika Marika Mare. Kawaida tunaomba muendelee kufanya subscribe, ila muendelee kupata habari halisi ya ukweli, hapana habari za bongo, hizi habari za ukweli za Marekani. Msanii ambaye anaitwa Baba Levo ameonyesha ushamba mwingi sana kufika Dubai, na kutokana na kauli ambazo nazozitamka ambayo mtazisikiliza muda sio mrefu, zinaonyesha kama yeye amepelekewa sehemu peponi kabisa, amefika sehemu peponi kabisa, na akafanya ushamba kutokana na muondoko wake jinsi anavyoenda, utajua huyu mtu kabisa kafika sehemu maalum tofauti na Afrika.
Mji yenye harifa zake. Ah, thank you God. I'm in Dubai. Thank you very much. I'm in Dubai. Dubai.
Huwezi kuja Dubai Mall alafu usifike hapa ambapo hebu onyesha, anaonyesha, alafu ufike. Yes, ukifika hapa Dubai. Yes, nikiwa hapa Dubai.
I'm in Dubai.
Okay, mida mwambie washikaji wasoge na hizo pisikali ziso.